Time ya mastori ya kibabe
That's why mi simple.
na D.
All right, all right, all right. It's about that time kupata info time. And of course, your infotainer D Andy, that's my name. Ready to give it to ya. Let's go. E bwana, shout out to Fat Joe kwa sababu tuliongea kuhusu Fat Joe juzi ambapo alipiga interview pamoja na Angel Martinez na Mike Tyson, na akafunguka kusema kwamba kipindi hiko kabla Mike Tyson hajafunga ndoa alikuwa anamtaka kinoma noma bibi Remy Ma na kumwambia kwamba Fat Joe, bwana, kama vipi muache sister yako hapa ashinde usiku mmoja tu, afu kuna hii convertible imekaa hapa kwa ajili yake. Mwisho wa siku akaambia hebu unatuzingua wewe, hebu achana na sisi. Sasa basi fast forward siku ya juzi ambapo Fat Joe amefunguka vitu vingine vingi, japo alikuja akaitwa muongo. Naye akasema mimi sihitaji kujidhihirisha kuhusiana na kauli hii niliyoitoa, unanielewa? Fat Joe alifunguka na kusema kwamba aliyekuwa designer wa upande wa Louis Vuitton, I'm talking about the late Virgil Abloh, alikuwa anataka kuanzisha kitu kinachoitwa Terror Squad Off White, kwa maana kwamba nadhani sneakers kama ilivyokuwa Yeezy na vitu kama hivyo. Lakini kwa bahati mbaya alivyompigia simu ilikuwa 2 days before ya kifo chake, akafanya mipango na nini wakutane, lakini haikufika. He just passed away. Na tunafahamu aina ya rare cancer ambayo ilikuwa imetangazwa iliyosababisha kifo chake. He is Fat Joe.
I can say is rest in peace. Virgil contacted me 2 days before he passed away, and he wanted to do a TS Off-White Air Force One. Virgil, he wanted to design it because, like you said, me, Bobbito, and Clark was the first, and you can add me into that. And so he wanted to do it. Unfortunately, he passed away 2 days later.
Okay, na huyo ni Fat Joe akiongelea kuhusiana na the Louis Vuitton complex designer the late Virgil Abloh na mipango yao ilivyokuwa na vitu kama, lakini ndio hivyo. All we can say is rest in peace. Na hii ni baada ya kujibu zile comment section kutoka katika Complex Magazine, if I'm not mistaken, katika comment section watu wanaambia that's a cap. You know you're lying, you're lying, you know.
Crap.
Bwana, tuachane nao. Kama ndio ila kusema marehemu niliongea naye jana tu, marehemu mimi sijui this and that and that, lakini it is what it is, man.
Bana.
It's a rock with the best, and that is Info Time. Of course, Info Time D, and that's my name. Jana kama sikosei nilikupa taarifa kuhusiana na Future kuuza katalogi yake, kwa maana kwamba hakimiliki zake ya ngoma zake kwa tunaita 8 figures. Tulisha 6 figures, tunajua ni nini sasa 8 figures. Kuna watu wengi wameeleza kwamba yo ni kama unaenda kuuza nyumba ya urithi, kwa maana kwamba as time goes by hii kitu inazidi kupanda thamani. How did you do that? Like, why did you do that? Watoto wako watakuja watakuchukia kwa kitendo ulichokifanya.
Au mtanua nyingine.
Yeah. It won't be the same, my friend. It won't be the same.
Anachanika huko nini?
Sasa hivi umeona kwamba watu waliorithi nyumba Kariakoo walikuja kuzuza na kiasi gani, you understand? Sasa wewe utaenda kununua na wapi? Madale?
Uza zangu Afro Friday, biriani, juisi ya mua, cheki zangu movie mimi.
So it is what it is. Watu wengi wamejaribu yani kama kumblast ya Future kutokana na kitendo chake hicho. Mwisho wa siku akaamua kwa kujitetea kwa maneno machache tu kwamba na nukuu, unsuccessful people have no clue how success works. Yani nyinyi msojua mafanikio yanafanya kazi vipi, mtakuwa mnaropoka tu kwa social media na vitu kama hivyo. Achaneni na yeye. Hit it what it is. Mwisho wa siku sasa hivi atapambana tu. Yo, I think NBA Never Broke Again in nani? The guy ambaye amezaa na mtoto wa Floyd Mayweather. NBA, whatever his name is. Wanashindana na Future na Nick Cannon kwa kujaza ulimwengu. Sasa hivi dogo na yeye yuko mtoto wake wa 10, Nick Cannon wa 11 kama sikosei. And Future ngapi? Wa 9. Yeah, tulishia.
What about TI?
Yeah, TI is different case kwa sababu ni baby mamas ni wachache.
Okay.
Sisi tunaongelea different baby mamas, like you have
Nani mwingine?
Tilia tu.
Mi awe afu mdogo wangu huyu bana huyu.
Mos, mos, my friend, mos, mos.
Tulia, mwanasheria wangu anafanyia kazi hilo swala.
Unaelewa sijui. So yeye akafunguka na kusema kwamba yeye amepiga mahesabu kiukweli kabisa, ameona kwamba hii kitu yani inamfaa kabisa kimaslahi, and that's why he did what he did, like Swizz Beatz na Timbaland katika next story. Bwana Swizz Beatz na Timbaland wamefunguka na kusema kwamba ile the versus battles ambayo ilikuwa kidogo katika kesi na nini, wamesettle hiyo issue, na sasa hivi ile madai ya dola milioni 28 according to Rolling Stone, wanasema the producers wamesettle hiyo 8 figures on Thursday, that means jana, na kudai kwamba zile video service ambazo zilikuwa kuna payment wanatakiwa wapewe na nini, sasa kama mkwanja umeingia. Something smelling fishy hapa, kama like a rotten, rotten fish right here. Unanielewa sio? But it is what it is. Wamepata hiyo, wameuza pia kuna some hisa kama vile tunavyohangaika kusema kwamba so it's a good stuff. Ikiwa ukizingatia kwamba hii kitu ilianza, it's like a fun kipindi kile cha pandemic and lockdown na nini. So right now they making money to the bank. Cha-ching. What are you still rocking with the best, and that is Info Time. Of course, your Infotainer D Andy, that's my name. According to polisi pande za Philadelphia, no LA, sorry. Philadelphia ndipo alipozaliwa. Wamefunguka kwamba huenda kwamba kifo cha the late PNB Rock kunatokana na kwamba the beef ambayo alikuwa au maugomvi ambayo alikuwa nayo na watu before ya kifo chake. So inawezekana ikawa ni something like payback nini. But siku ya jana finally ameweza kuzikwa baada ya mdogo wake PNB Meek kufunguka na kusema kwamba kama polisi pande za LA wanauang'ania mwili kwa ajili ya kufanya investigation, na ni kitu ambacho kama ni kinyume na dini ya Kiislamu kwa sababu imeshapita kama wiki. And you know wenzetu wana kwamba right away ukishakamilisha taratibu zote and then we just like hata tu tumwaishe kumpumzisha sehemu zake, nyumba yake ya milele na vitu kama hivyo, unaelewa? So we can confirm kwamba siku ya jana ameweza kuzikwa na dogo alionyesha picha na nini, katulia na kanzu yake kama maarabu fulani. And all we can say is rest in peace PNB Meek. Oh, sorry, PNB Rock. Kwa nini nimemdresisha dogo? Ila kwa sababu aliandika kwenye caption kwamba bora angeondoka yeye, ndo alisema bora angeondoka yeye kuliko.
Oh, it's next, inaweza kuwa ni next project.
Jeez man, I take back what I said. It is what it is, man. Bwana Yeezy finally ka admit kwamba he was wrong. Remember kwamba ile kauli yangu na kila siku nasa houseway. Now kupitia Good Morning America, of course, Kanye West amefunguka na kusema kwamba kwa mara ya kwanza na admit kwamba he was wrong pale alipopewa ushauri na Sway, mshikaji wake ni kutoka kitaa, anaambia kwa nini wewe hizi unagombana na mara na Nike mara Adidas. No, hiyo before Adidas, I think it was 10 years ago kipindi hiko. Kwa nini yani usiwekeze hela wewe mwenyewe ukanauza wewe mwenyewe brand yako ya Yeezy? And akasema how Sway, niambie kimeenda kimerudi nafanyaje sijui nini. You can do it. Yani nimepoteza pesa sijui kama milioni 13. You can still do it. Since now you okay, right now fast forward 10 years yet later, he's a billionaire. Amefikiria na kusema kwamba you know what? Jamaa, he had the right answers.
How do you move forward now in the fashion industry when they're saying you can't even not only show Yeezy products, but anything bearing that likeness?
Oh, we got some new lawyers. We really had to level up and show them, really show them who's the new boss in town.
He now plans to sell the Yeezy brand directly to consumers, something he argued about with radio host Sway back in 2013.
Or why don't you empower yourself and don't need them and do it yourself?
How, Sway?
Take a few steps back to go
You ain't got the answers, man.
So Sway, almost 10 years ago, said, man, why don't you do it on your own? Was he right?
You know what? I will go ahead and say Sway had the answer. I know people are going to be like, no.
I wish Sway angekuwa around like, I told you so. Unanielewa sijui. Anyway, so mwisho siku Kanye amekubaliana na yale ushauri aliokuwa akipewa na Sway. Ilikuwa Sway in the morning if I'm not mistaken back then. Akamwambia kwani usifanye tu hizi mbanga wewe mwenyewe? Na kusema you know what?
Sway alikuwa ana majibu yote ya maswali ambayo alikuwa ananipatia. So technically amezunguka tu kusema kwamba he was right. Na vipi kuhusiana na familia yake, wana co-parent vipi?
The baby.
Na yeye baada ya drama ile ya kuandika kwenye social media left, right and center kwamba bwana Kim K did this, Pete Davidson, zile tattoo kwanza za Pete Davidson tunafanya tuwapeleka museum au vipi? I don't know. But amesema baada ya kwenda kurudi kwenda kurudi, right now ana co-parent vizuri na amemwomba radhi Kim Kardashian, the skinny one.
Of my children, and I apologize for any stress that I have caused, even in my frustration, because God calls me to be stronger. But also, ain't nobody else finna be causing no stress either. I need this person to be least stressed and the best sound mind and as calm as possible to be able to raise those children.
Do you feel you have a voice as you're co-parenting now?
I do have a voice, but I had to fight for it. That hurts you when you have to like scream about what your kids are wearing.
Nina maamuzi lakini ilibidi niyapiganie sana, yani kwa sauti ya kwake mwenyewe. Na vipi kuhusiana na Keeping Up with the Kardashians season ngapi, sio episode ngapi on Hulu? Of course amefunguka kwamba, first of all, I take back what I said about body shaming.
Body shaming.
Yeah, nilisema the skinny one.
Skinny one.
I'm sorry, I take it back. Akafunguka, I think ilikuwa ni Khloe, na kusema kwamba watu wanaweza wakamuona she's a sociopath. Kwa ni kidogo yani you lunatic, haiwezekani kwamba baby daddy wako yani anampata mtoto na mtu mwingine alafu pia tena mayai yako na mbegu zake katika kutafuta surrogate mpate watoto just kwa sababu unataka watoto wawe na baba mmoja. That man never loves you. He's from Toronto, of course, and he's ana asili ya Jamaica, right? You know what I mean. And it's around for today kupitia Info Time, of course, Info Taina D, and that's my name. Bwana, Flexing Friday. Until next time, take care of yourself and each other. Bye-bye.